Naitwa Michael Vincent Pauli. Nashukuru sana mkuu wa mkoa Mama Samia, wamepambana sana miradi yayo. Alikuwa ananipigia simu na wasiliana naye na muelekeza sehemu ya kuvunja huku. Maana ile gorofa imeanguka kama saa 3. Baada ya kudondoka, sisi ile duka letu lina midoli mingi. Walivyokuja kile kipagea ikabalansi kuni nini kunimeza. Kwa tulikuwepo chini, tulikuwepo kama watu watano. Unaona? Baadaye kipindi napigwa simu na waeleza ni jinsi ya sehemu ya kuvunja tupate msaada. Lakini chini ilikuwa tunasikia watu kama wanavunja, wanatupita. Unaona? Tukakaa vile vile. Lakini simu ndio imenisaidia sana. Yaani simu ndio imeniokoa sana. Alafu vile wanajeshi, kama kuna uwezekano wa kuongeza vyeo basi waongezwe. Yaani waongezwe kabisa. Sababu sehemu tulivyotokea, sababu toka saa 3 tumetoka saa 2 kama na nusu leo. Hapo hii sehemu mpaka jamaa anakuja ile saa 8 usiku ilikuwa anatumia tochi. Yule alikuwa anatumia tochi. Kwa akimulika, baadaye namulika namuelekeza bwana gonga hapa. Baadaye kweli nikaona mwanga fulani ile tochi yake. Baadaye nikamuelekeza nini, akatufikia pale sehemu ya tukio, kile sehemu tulivyotokea. Sehemu pabaya sana. Lakini nashukuru sana. Sina kingi cha kuongea kwa Mama Samia. Kitu ninachomuomba, kama kuna uwezekano yoyote ya kuongeza vyeo wale watu waongeze kabisa, na mkuu wa mkoa wako vizuri sana. Yaani sababu tulikuwa tushakufa kabisa. Ka gorofa linadondoka saa 3. Sasa tumekuja kutolewa kama saa 2 leo Jumapili. Lakini pale chini yani tulikuwa, yani pumzi zilikuwa zinatubana, afu kiu sana. Sawa. Kwa hiyo saa 9 usiku baada ya kuingia wanajeshi wakati wanafanya wanakuja kutuokoa, wakatugia ile geni sijui, akadumbukizia pale, akanipa na maji, nikachukua ile maji nikawapa na hao wenzangu wote wakawa wanakunywa. Lakini kuna wengine kifusi ilikuwa kinawabana. Lakini kitu tunachoshukuru sisi wawili tukakaa pale, mimi na dada yangu hapo, dada Epi, hatujaumia hata kidogo yani. Yaani hiko ndio kitu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu. Pale wakati wa kwanza kabisa yule mwanajeshi wakati anaingia aliniambia nimtoe yule dada, nikawa namsaidia yule sababu pango lilikuwa ndogo. Palikuwa sehemu, palikuwa na nondo zile. Kwa nikamtoa yule, ikawa nimemdumbukiza kichwa kwa mbele, wale wanamvuta, mimi nampa support ya miguu kumvutia kwa mbele. Baadaye nika nimetoka mimi. Nilitoka mimi akatoka yule Asinta. Kwa nini niliwaacha wawili. Lakini watakuwa washawafikia, inawezekana wako odini. Na sisi hali tunashukuru mkuu wa mkoa Mama Samia katupambania mpaka tumetoka.